Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunatanguliza shukrani kwa Mwenyezi Mungu kutujalia kuweza kusali sala yetu hii ya Isha jamaa, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atulipe kamilifu, na wale wote waliodharurika basi Mwenyezi Mungu atukutanishe pamoja, tushirikiane katika ibada hii. Zangu katika imani, natazama hapa naye ndugu yangu Suleiman ambao karibu miaka mingapi, mitatu hatujaonana eh? Mara ya mwanzo kufika hapa msikitini itakumbukwa Sheikh Suleiman anajua, lakini nguvu za msikiti wenu kuhusu ndugu zetu tuliokuwa nao gerezani naziona kila ninapokwenda, kila ninapokwenda naziona. Kwa hivyo kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuseme alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah kwamba ndugu zetu wametoka katika kundi kubwa sana, katika vuguvugu kubwa sana kabisa, na sasa hivi tunao kuanzia tarehe 31 wale ambao walikuwa wanasikiliza radio, ilionekana kesi ilikwenda mpaka tarehe 31, na hapo moja kwa moja jaji wakasema kwamba tutapoita tena kesi itaponda tena, basi tunatakiwa jamhuri ilete mashahidi wao. Lakini baada wiki mbili kufika, labda siku mbili tu hivi, nakuja kusikia moja kwa moja kwamba ndugu yetu mpenzi wetu Ahmed Faridi pamoja na Sheikh Mselem kwamba wametoka gerezani, umechukuliwa na serikali na kwa ndege wakaja zao Zanzibar. Baada ya hapo kila mmoja akapewa gari yake akaenda kuonana na wazee wake. Sikia kwamba Sheikh Mselem alikwenda Donge na Sheikh Faridi alikwenda mama yake Betrasi. Jambo hili nilizungumzia kwamba sikutarajia hata siku moja kwamba ndugu zetu hawa wataletwa kama walivyochukuliwa. Mimi nasema 100%. Nikasoma mazingira yaliyonifika mimi mwenyewe na wenzetu wengine. Leo Mwenyezi Mungu kalipindua gurudumu lile kwa uwezo wake na akaweza kubadilisha, akawa serikali ikawaleta hapo wenyewe, hali kadhalika na waliobakia wakawa wanakuja kwa boti watu watano watano. Baada ya siku tatu tumepokea watu 36. Ingawa kuna watu watano bado kwamba wao walichukua mwisho mwisho na wao walitanganywa na ndugu zetu wale wa bara. Kwa hivyo kazi inafuatilia na wao inshallah watatoka watu wote kwa sasa hivi. Zangu katika imani, nafikiria niliamua moja kwa moja katika mzunguko leo hapa kuja kumleta Sheikh Mselem kwa kuja kusalimia kama zile nguvu zenu zilizokuwa hazisitiki muda wote tuliokuwa na nyinyi. Kwa hivyo nguvu zenu mmeziona, na moja kwa moja nikaamua moja kwa moja leo hiyo ni siku yenu, muone mpenzi wetu, shekhi wetu, mpendwa wetu Sheikh Mselem bin Ali atakusalimieni moja kwa moja na atatoa shukrani. Ingawa wana machofu makubwa sana wanahitaji kupumzika, lakini maneno mawili matatu hayo anaweza kutoa, na najua kila mmoja ataridhika kwanza kwa kuanzia, maanake ndio kwanza haya mambo, utafahamu. Kwa nataka nao kidogo wapumzike. Sasa mimi nitafika hapa kidogo, naona tusipoteze wakati sana, isipokuwa nimwachie mwenzenu hapa, nimkaribishe moja kwa moja Sheikh Mselem kwanza hapa, atoe shukrani zake, akusalimieni, alafu tutaendelea kitu gani ambacho kitaendelea baadaye hapa. Barakallahu fikum. Sheikh Mselem, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Wa ba'du, sitakuwa msemaji mbele yenu, sitaki kutoa mawaidha, isipokuwa nitafanya mambo mawili. Jambo la kwanza, nimeambiwa nisimame au nije mbele yenu kuwasalimia.
Nawasalimia, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na jambo la pili nitakalofanya ni kwa niaba ya wenzangu niliokuwa nao kizuizini, tunawashukuru ndugu zetu mliokuwa huku nje. Tunawashukuru kwa sababu ya kuonyesha ushirikiano wenu wa hali na mali. Msiba tuliokuwa nao sisi ndani ndio msiba mliokuwa nao nyinyi huku nje. Kwa kama ni pole, tunapeana pole sote, lakini ilikuwa inawezekana nyinyi mkenda na yenu, mkaangalia familia zenu, mkatunza biashara zenu, mkasema ah, wale ndo wameshapewa mtihani na Allah, na Allah mwenyewe atawasaidia. Lakini hamkufanya hivyo, na ni wajibu wenu kwenye dini. Mlitoa ushirikiano wenu kwa kipindi chote cha miaka takriban 9 ambayo sisi tulikuwa tuko kwenye mtihani ule. Kwa hiyo sisi tulikuwa kwenye mtihani na nyinyi mlikuwa kwenye mtihani vile vile. Kwa hiyo kwa kuzingatia na kuthamini juhudi zenu, mimi na kwa niaba ya wenzangu tunaona tunawashukuru sana, tuwashukuru sana, na msichoke kufanya hivyo, kwa sababu ndio sunna ya dini yetu, sunna ya mtume wetu. Ndivyo alivyotuambia mfano wa waumini, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali ljasadi lwahid idha ishtaka minha wudhun tadaa saira aljasadi bisahri walhumma. Mfano wa waumini katika kupendana kwao, kuhurumiana kwao na jinsi wanavyofanyiana upole ni mfano wa kiwiliwili kimoja, yani mwili wa kiumbe aliye hai, sio maiti, mwili wa kiumbe aliye hai. Mwili wa kiumbe aliye hai kikiugua kiungo kimoja tu cha mwili, basi mwili mzima uko kwenye usumbufu, utakesha haupati usingizi na utakumbwa na maumivu na homa. Kwa hiyo jamii ya Kiislamu, kama kuna mtu mmoja miongoni mwao, familia moja miongoni mwao, kijiji kimoja miongoni mwao, jimbo moja miongoni mwao, basi shida inayowapata baadhi wanaijali watu wote wa jamii hii ya waumini. Kwa hiyo ni maagizo ya dini na nyinyi mlitekeleza haki yenu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila juhudi, kila mchango ambao mmefanya, atuwekee Allah kwenye uzito wa mizani ya mema yetu siku ya malipo. Nadhani kwa hapo nitakuwa nimeshayafanya yote mawili. Nimewasalimu na kwa niaba ya wenzangu nimekushukuruni, na tuwe na moyo huo huo. Kwa kumalizia maneno yangu, nisome aya moja ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama sitakuwa ni mwenye kukosea, nadhani ni aya nambari 281 ya sura ya pili. Allah anasema, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yudhlamun. Aya hii wanaambiwa waumini, na tunatarajia sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Allah anasema, icheleeni siku ambayo ndani ya siku hiyo nyote mtakuwa mmerejea kwa Mola wenu Allah. Wanaoamini watakuwepo siku hiyo na wasioamini watakuwepo. Waliojiandaa watakuwepo siku hiyo na ambao hawakujiandaa siku hiyo watakuwepo. Allah katumia tamko wattaqu, ogopeni, bimaana muwe waangalifu na mchukue tahadhari na hiyo siku. Hiyo siku nyinyi mkiamini ipo, msipoamini ipo, mkijiandaa ipo na msipojiandaa ipo, na wahusika ni nyinyi. Kwa hiyo muwe makini, mujitayarishe na siku ambayo turjauna fihi ila Allah, kwenye siku hiyo nyote mtakuwa mmesharejeshwa kwa Allah.
Ndo aliyewaumba akawaleta hapa. Kila mmoja anajua kazaliwa, kakaa tumboni kwa mama yake, kaishi kwa muda alioishi kule, akabadilisha step nyingine, kazaliwa kaja duniani kitoto kichanga, hakijui mbele wala nyuma, hakina akili wala mali. Kimekuwa kuwa kwa uwezo wa Allah mpaka akawa mtu na akili yake timamu, kasoma, kaanza kazi, kafanya biashara, kamiliki, katawala, kafanya hivi, lakini katoka katika vipindi hivi, kapita stage hizo. Baada ya kuishi hapa kakabiliwa na kifo. Kila mtu anakufa. Kufa ndiyo hatua ya kuondoka mtu hapa duniani, akenda akakaa kizuizini, barzakhi, anasubiri siku ya malipo. Sasa hiyo siku ya malipo yenyewe ndo aliyoitolea angalizo Allah hapa. Sijui mnanifahamu? Kwa hiyo kila mmoja kwa aya hii usimwangalie mwenzako, ujicheki wewe mwenyewe binafsi. Kama unajinadi wewe ni muumini, kama unajihisi kuwa wewe ni muumini, basi uwe unapata wakati wa kujikagua wewe mwenyewe, usimkague mtu mwingine. Kwa hiyo kila mtu kati yetu ajiangalie, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi alamani. Mtu mwerevu mwenye akili sana ni yule anayekuwa akakaa akaitathmini nafsi yake, akajikagua ye mwenyewe. Hivi leo kutwa yangu ya leo nimefanya jema gani hasa ambalo kama ninaondoka duniani nikenda kwa Allah litanivua, litanisaidia. Hivi kutwa yangu ya leo mimi nimeshafanya maasi ya kiasi gani, kiasi yanayoweza kunihatarishia hatima yangu kwa Allah. Mtu anayekuwa akajipima kama hivi, huyu ndo mwerevu, alkayisu, mwenye akili. Usimwangalie mwingine, jikague mwenyewe, uko sawa? Unaenda vizuri? Ukiondoka sasa hivi Allah atakuwa akakuridhia. Sasa kila siku ukijikagua ndo utakuwa unajiandaa vizuri na hiyo siku. Hakuna mtu anaye uhakika na maisha yake hata kwa dakika 5. Wakati wote mtu unaweza ukaondoka, si lazima uugue wala si lazima uwe mtu mzima. Wakati wowote mtu anaweza akaondoka duniani. Kwa hiyo uwe unajiandaa, muda wako ukisha ukaondoka hapa, unakwenda kwenye kituo cha barzakhi, unasubiri siku hiyo ya kurudi kwa Allah, uwe umeshajipanga vizuri. Unajua kwa niliyoyafanya na ninategemea kwa Allah atanisamehe niliyokosea, na mategemeo ya kwamba nitaenda vizuri. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, iogopeni, itahadharini, icheleeni siku ambayo nyote nyinyi mtakuwa mmerejeshwa kwa Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat, sio kurudi mujarradi wa kurudi tu. Siku hiyo kila mtu anakwenda kupewa summation ya matendo yake aliyoyafanya hapa duniani tangu azaliwe mpaka afe. Ripoti yako kamili unaikuta kule. Kwa hiyo hebu jihurumie nafsi yako, jipende nafsi yako, wewe unaishi vizuri, ufuate utaratibu. Na Allah kamalizia kwa kusema wahum la yudhlamun, watu watalipwa kwa uadilifu na ukamilifu. Tuwaffa, alwafaa ni kulipwa kamili, hupunjwi, hupotezewi baadhi ya vitu vyako, vyote vyako utalipwa. Wahum la yudhlamun, watu hawadhulumiwi. Hudhulumiwi kwamba kuna vitu vyako vingine vitakuwa havikuonekanwa, vimepotea, wala hudhulumiwi kwa kusingiziwa mambo ukaongezewa mizigo ambayo haikuhusu. Hayo tunafanyiana sisi hapa duniani, lakini kwa Allah hakuna dhulma kama hiyo. Utakachokifanya ndicho utakachokikuta. Kwa hiyo tuwe makini na mwenendo wetu wa maisha, ndo dini. Tuishi kwa namna ambayo Allah anapenda, na amali zetu tunazozifanya, kila unalolifanya ulifanye kwa namna ambayo litahesabiwa ni ibada, na kwa sababu litakuwa ni ibada, basi linaandikiwa malipo.
Kama wewe kutamka maneno tu unalipwa thawabu, kusema subhanallah, alhamdulillah, au subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Mtume anasema hayo ni bora kuliko mbingu na ardhi. Lakini wewe kutwa yako unasema maneno mengi yana uzito huo, yatakupatia thawabu, hasa ulimwengu huu wa .com, na kila mtu anacheza kiganjani kwake kuna mitandao. Kwa hiyo tuwe makini na amali zetu katika maneno, matendo, nia na itikadi, vyote viwe vimenyooka, ndipo kila unalolifanya litakuwa ni ibada na Allah atakulipa kwa ibada hiyo malipo yaliyokamilika. Nimesema hivyo kwa sababu tumeshafanya mengi, ndo kama hivi tunasaidiana, lakini mwingine anatoa kwa sababu ndo yuko msikitini, pametolewa tangazo, toa, anatoa na roho upande. Wala yunfiquna illa wahum karihun. Kwa hiyo ulifanya kitu chema, lakini kikaingia dosari kwa jambo dogo tu, wala halionekani na mtu. Mmenifahamu eh? Kwa hiyo mmefanya mambo mengi makubwa muhimu sana, lakini uzuri wa haya mambo, wewe mfanyaji unatakiwa uwe makini katika unapofanya. Allah anapima vitu efficiency, yani ufanisi, accuracy, usahihi, durability, ubora. Mmenifahamu eh? Unafanya kitu chako kiwe kitu bora, kimefanywa kwa ufanisi, kiko katika utaratibu sahihi, basi amali yako hiyo itakuwa ni kubwa na malipo yake yatakuwa makubwa. Lakini kuna mambo unaweza ukafanya pamoja na kufanya hizo kheri, yakakuharibia hicho ulichokifanya kikapoteza ubora wake. Kwa hiyo tukiwa Waislamu, tukiwa waumini, tuwe waumini kweli kweli hasa. Tumefahamiana vizuri eh? Hicho ndo ninachokusudia kumalizia kusema na nyinyi. Wa ala hadha alqadri yaqif, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mmemsikia mpenzi wetu shekhe wetu SHEKH:MSELEM. Mimi sasa programu zinazofuatia narejesha tu kwamba yote yaliyofanziwa yale Afrika ambayo yanazunguka kwetu, hiyo ni njia iliyochengwa chengwa kuweza kufikia peponi. Tuseme amin. Kwa sababu kaweka ahadi Mwenyezi Mungu, hakuna yeyote atosimama vyema kabisa kabisa katika njia alizoweka yeye isipokuwa apate moja katika mambo matatu: aidha afungwe gerezani, ama auawe, au atolewe katika nchi. Kwa hivyo hizo njia zote zilizopitishwa wao, basi moja kwa moja Mwenyezi Mungu anawatengenezea amali zao za kufika peponi, na inshallah kwa uwezo wake Allah tukutane peponi pamoja na kusaidiana kwetu huku. Narejesha mic hii, kuna taratibu watu wote wakae watulie kidogo. Sasa hivi tutafanya mpango kwamba kila mmoja atapata nafasi ya kumpa mkono, lakini asimkumbatie. Kwa hivyo nampa Shabas atoe utaratibu utaofanyika ili tumalize hii shughuli yetu. Shabas, karibu.
Ni wageni, hii kazi watakiwa wafanye wao, mimi nitafanya siku nyingine, iko hali kwengine. Mimi nimwambie SHEKH:MSELEM kwamba sisi hatuna cha kumwambia hata kimoja, bali tunataka kutoka kwake yeye ndo atuambie sisi, na ashatuambia, na hichi alichotuambia thamani yake ni kubwa sana, hatuwezi hata tukimlipa, hatuna uwezo. Ila ambacho nataka nimwambie SHEKH:MSELEM, watu wote hao uliposimama umewaona humo msikitini. Msikiti wa Muhajirina kwa kawaida siku hiyo wamezidi, wanakuwa safu mbili, hii hapa na hiyo hapa, sijui unanifahamu. Lakini hawa leo tukiwapanga safu wanazidi nne hawa. Sasa labda unaweza ukatuliza hao wengine wametoka wapi?
Katika hili mimi sina budi kusema ukweli. Hatusemi haya kwa kujisifu wala kuwasimanga wengine, lakini lazima tukueleze ujue. Mtaa wetu una misikiti miwili, kuna Maka na Madina. Ndio maana kumepatikana Muhajirina na Ansari. Watu wengi walio wengi wanaswali msikiti wa Maka, kidogo ndio Muhajirina wanaswali msikiti wa pili. Kwa masikitiko makubwa nayazungumza haya na huzuni kubwa sana kwamba msikiti wetu wa jirani tulitafuta nafasi kila mbinu ya kufanya ili tupate hata senti kidogo za kututia nguvu katika suala letu hili, hasa pale tulipofika mahala tukakwama tukakimbiana. Amiri Haji asema na mwaka wa tatu hajaniona kweli, kwa sababu kila mmoja anamwogopa mwenziwe. Lakini nafasi hiyo ilishindikana, hatukupata nafasi kwa kweli. Kiwasikiliza midomoni watu wanakupenda na wanawapenda Waislamu, lakini ilishindikana nafasi hiyo kupatikana, kuambiwa Waislamu kwamba hawa ni wenzetu, tunatakiwa tuwasaidie. Hilo swala lilishindikana moja kwa moja. Hatusimangi, lakini tuna hasira kidogo kwa hili. Si jambo kama ambavyo umetufundisha hapa punde kwa Waislamu, si jambo jema. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu wale ambao kikawaida hawasali Muhajirini, haya wanatakiwa wayajue na wafuatilie, wajue kwamba hili ni jukumu lao. Hata imamu kama hajakwambia, basi wewe unatakiwa ujue kwamba ni jukumu lako. Si kila kitu atakwambia imamu. Lakini leo walipokuona, hatujatangaza sisi hapa, walipokuona na wakajua unakuja huku, wameacha msikiti wa Maka wakasogea Madina, wakaswali na Muhajirini ili wakuone. Wamekuona na wamesikia maneno yako, na naamini tutayafanyia kazi kwa pamoja. Sema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah. Ikiwa una tabia kuwashukuru watu, basi hata Allah ukimshukuru shukurani yako huwa hana shida nayo. Sisi tunakushukuru kwa kutoka huko, umepita misikiti mikubwa mizuri, umekuja huku chochoroni. Wengine wanaweza kufikiria labda kwa sababu kuna mwanafunzi wako Suleiman Juma. Hapana, mimi naamini ni kwa sababu kuna Waislamu na Waislamu wote wewe unawapenda, na sisi wote ni wanafunzi wako, kwa sababu tunapata faida kwa njia moja ama nyingine kupitia darsa. Kwa hiyo Waislamu, Sheikh Mselem atatusalimia hapa kwa taratibu ambayo itatajwa, lakini pia kama tunavyojua huyu bwana ndo alikuwa hayupo, mgeni amekuja, na mgeni akija anataka kukirimiwa apate cha kuanzia maisha. Watu walipotoka Maka wakaenda Madina, Mtume sallam aliwaambia wafanye udugu, kila mmoja achague ndugu yake, akishamchagua ampe kila alichokuwa nacho, wagawe sawa kwa sawa. Kwa hiyo tunaombwa na sisi leo hapa, Sheikh Mselem ndugu yetu amekuja kutoka huko, alikuwa ni mgeni, tugawe sawa kwa sawa, tumpe. Na hii ni kwa niaba yake yeye na wengineo ambao wako huko jela. Kwa hiyo shimi alaikum, tutakayoamrishwa hapa tukubali na tuyafanyie kazi. Tunaendelea kusema kwamba kina mama mtulie, Sheikh Mselem atakuja atasalimia, mtamuona ake vile vile, hajabadilika kitu, ndi mvi tu zimekuwa nyingi, naonekana anaelekea kwenda janna haraka haraka. Sheikh basi tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmadullah wa nashkuru ala kulli hadhihi ni'am wa ala hadhihi ni'am. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Watukufu Islam, mengi yamezungumzwa na alhamdulillah Ni ya kupendeza, lakini pia ya kufanyiwa kazi. Kimsingi nimesimama kwa ajili ya kutoa utaratibu. Shekhe wetu atasimama, na baada ya kusimama kitakachofuata ni kwamba Waislamu watakuja kumpa mkono. Yeye kishatusalimia na amekwisha tushukuru, au sio? Lakini kinachofuata ni sisi pia kumpa pongezi na pole, kwa sababu mtihani alonao au aliokuwa nao yeye na wenzake, alhamdulillah, pongezi ni kuwa wamepasi kwenye huo mtihani, lakini pia ni kuwapa pole kwa sababu hakuna mtu ambaye anafurahishwa na mtihani, au sio? Akifikwa na mtihani mtu hafurahii ule mtihani uliomfika, ingawa una malipo. Kwa hiyo tunasema tutampa pole na tutampa pongezi, na ili tutafanya hivyo kwa kumpa mkono. Tunapenda kumkumbatia, tunatamani hivyo, lakini kwa wakati tunahisi kwamba wakati utakuwa mwingi, kila mmoja atakuja amkumbatie, tutapoteza muda. Kwa hiyo tutumie fursa hii ya kumpa mkono, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshasema kwamba mnapopeana mikono basi hamwachani kwenye ile mikono isipokuwa Mwenyezi Mungu anawafutia madhambi. Kwa hiyo na hakika kwa katika hili, kwa sababu tunakuwa tunafanya kwa ikhlas, Mwenyezi Mungu atatusamehe madhambi yetu kwa kumpa mkono shekhe wetu insha Allah. Lakini baada ya hapo, wakati watu wananyanyuka wanakuja kumpa mkono shekhe, tutalazimika hichi kikapu hiki tutakiweka hapa, alafu mtu anapotoka anyanyuke ajisachi kabisa mfukoni, aangalie shilingi 1000, 2000, hii inafaa, wacha niende nikampe shekhe. Kwa hiyo hii itasaidia. Itasaidia vipi? Kwa sababu kama alivyosema shekhe, wametoka hawa ni wageni sasa hivi tayari, wametoka ni wageni sasa hivi. Kwa hiyo wenyeji wao ni sisi tayari, wenyeji wao ni sisi. Kwa hiyo kuna wengine tunawaambia Waislamu, kuna wengine ambao wametoka katika hawa, wapo ambao wametoka wamerudi majumbani, wanakuta ile sehemu ambayo kulikuwa na nyumba yake haiko tena, nyumba yake imeshaporomoka, mke wake na watoto wake wamekimbia, wameondoka, nyumba imeporomoka na hawana sehemu yoyote ya kulia shida. Wamekuja kulia kwetu sisi, jamani, nyumba yangu imeporomoka, munanisaidiaje? Hivi sasa hivi tangu nilivyorudi nimehifadhiwa na majirani, kwa tunafanyaje? Ni sisi wanatutizama, na sisi hatuna pahali popote ambapo tuna uwezo wa kwenda kukopa tofali, tukaenda kukopa bati na mengineyo. Hatuna saruji, hatuna sehemu hiyo, isipokuwa tunalazimika Waislamu tuwaambie kwamba hii ni shida imemfika mwenzetu au imewafika wenzetu, ni shida yetu, tunahitaji tuangalie hawa kwa umakini zaidi na tuwasaidie kwa kadri Allah tabaraka wa taala alivyo tujalia. Kwa hiyo nitumie fursa hii, mtu atakapotoka, atakaponyanyuka kuja hapa kumpa mkono shekhe, basi achangie, aweke chochote kwa lengo la kuweza kuyawezesha haya, kuyaweka sawa. Aliyekuwa hana nyumba walau apate chumba kimoja, na wale ambao wagonjwa miongoni mwao shekhe anajua wao ndo waliokuwa wanamuuguza Rashid Alinyange, ambaye mpaka hivi sasa hivi uti wake wa mgongo ni mtihani, akikohoa tu anakakamaa mwili, ile akikohoa anakakamaa mwili. Lakini vile vile akisema anatembea, sasa hivi ndo anatembea afadhali, lakini akitembea akisema achapushe tu miguu, hali kadhalika hawezi tena, na kakitako anakakamaa mwili. Maana yake huyu hawezi tena kazi ngumu.
Kama hawezi kazi ngumu, maana yake wa kumwezesha ni sisi. Kipindi hichi chote ataishi vipi na wanawe? Ni sisi ndo tunatakiwa kumwezesha, au sio? Kwa ndugu zangu Waislamu, tutumie muda huu kwa ajili ya kuweza kuwafariji hawa wenzetu, tuwasaidie kwa namna yoyote ile ambayo Allah tabaraka wa taala ametujalia. Kwa hiyo shekhe, tafadhali tutakuomba utasimama, alafu kisha tutaomba Waislamu sasa kuanzia safu hii ya mbele tutaomba mutasimama, alafu kuanzia huku upande wangu wa kulia mtanyanyuka mmoja mmoja kidogo kidogo, tutakuja tutampa mkono shekhe. Baada ya hapo tutakwenda, tutatokea hivi, mlango wetu wa kutokea ni huu. Tukimaliza hapa, basi nafasi itakayobakia ni ya Shekhe Suleiman kutoka na shekhe kwa ajili ya kwenda kwa akina mama. Kwa hiyo naamini maelezo haya niliyoyatoa na akina mama wameshasikia, na nyinyi pia mjiandae pesa zenu za maandazi na vitumbua basi na kachori barabara. Kujichomeka chomeka sio mbaya kama mtajichomeka, lakini sasa itakuwa safu ya mbele itakuwa haiishi sasa. Naam. Kwa hiyo tujitahidini inshallah. Naam. Tusisahau kuweka chochote. Kikapu kiko mbele inshallah. Kikapu kiko hapo mbele. Naam. Na tunakumbushana maelezo haya ambayo tumeyasikia hapa, mnaweza mkafuatilia katika chaneli yetu J Online TV, J Online TV ZNZ, J Online TV ZNZ ni chaneli yetu hiyo. Alaikum salam. Utaenda kwenye YouTube utaandika J Online TV ZNZ. Naam. Tunakumbushana, mnanyanyuka jisachi kabisa. Ukimpa mkono shekhe, nenda kaweke chochote pale, hata kama shilingi 100, lakini uweke chochote. Naam. Kikapu kiko mbele hapo. Mashallah. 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 Khair. Mashallah. Nasisitiza hili kwa sababu ni muhimu pia. Swala la mchango nasisitiza kwa sababu ni muhimu pia. Assalamu warahmatullah. Khair. Naam. Mashallah. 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 Wa alaikum salam wa rahmatullah. Salam. Salam. Inshallah khair. Salam. Salam. Inshallah. Mashallah. Salam. Inshallah. Salam. Wa alaikum salam. Naam. Kwa mashaikh.
Msiwe na wasiwasi na msichungulie. SHEKH:MSELEM atakuja huko na mtamuona. Huyu ndo SHEKH:MSELEM, wengi wenu mnamfahamu. Nimesema kwamba mvi tu zimeongezeka kidogo, zimekuwa nyingi, lakini yuko vile vile na bado yuko kijana. Kwa hiyo dua zenu na fikra zenu zinatakiwa tuendelee kuwaombea kama ambavyo tulikuwa tunaombea wakati wakiweko kule jela. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo mlipaji kwa yale yote tuliyoyafanya. Sisi hatuna uwezo wa kulipana, bali tunashukuriana. Nafikiri mmemsikia amesema anakushukuruni. Nyie pia mmefanya kazi nyingi tu kwa ajili ya wao. Kwa hiyo na sisi tunaendelea kukushukuruni.
Lakini pia na nyinyi mshukuru kwa kuwa ameacha muda amekuja hapa kuja kutushukuru. Kwa hiyo wote tunahitaji kushukuriana. Kama kuna mtu yote ana sadaka, basi Amiri Haji yupo hapa ataiwasilisha. Na kama kuna mtu yote ana swali labda anataka kumuuliza Sheikh, basi japo moja unaweza ukauliza. Kule hatukutoa nafasi hiyo kwa sababu wanaume wao wana maneno mengi, lakini huku wanawake, kama kuna mtu yote anataka kuuliza japo swali moja, basi ruksa. Kama hakuna, tunasema kwamba ziara hizi zinaendelea na mnatakiwa muendelee kuomba dua ziende salama, kwa sababu maadui wa Uislamu bado wapo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyowajalia amewapa nguvu. Kwa hiyo tuendelee kuomba dua atunusuru hili kama alivyotunusuru, lakini atunusuru na mengine mengi makubwa ambayo yamepangwa na maadui wengine. Asanteni sana, wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.